Yeah.
Hivi kumbe ndo anavyoongea hadi anavyoimba, maskini ya Mungu.
Akiwa analalamika, watoto wa kike wanasema wanaifeel ile ambayo anaitoa moyoni.
That's really good jamani. Hiyo ni safi sana.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho wewe kabla hata hujawapa nafasi ya watu kusikia kitu ambacho uko nacho, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria, namna gani ambayo ni nzuri sana ulikuwa unawaza ya kutoka wewe?
Mm.
Wimbo, I mean, kwa nyimbo za mapenzi, za kutendwa ama nyimbo za zile za kuwapa watu more motivation, kwa sababu sauti yako hata nikisikia motivation kama vile naisikia kwa mbali.
Mm. Mimi kitu ambacho nilikuwa nafikiria mara zote ni mziki mzuri tu, lakini sijui kufikiria kwamba itakuwa ni content gani, labda nitazungumzia mapenzi, kupendwa au kutendwa, au ni nyimbo za hizo motivation songs.
Yeah. Yeah.
No, nilikuwa naweka nguvu nyingi kwenye kufanya mziki mzuri.
Okay.
That's all.
That's really good.
Yeah.
Lakini sasa hivi pia kumekuwa kuna huu utaratibu kwamba sio yale majina ambayo tumeyazoea tu ndio ambayo anafanya vizuri. Kuna majina kama hivyo Bruce, ukute hatujai kumsikia katika nyimbo nyingine zozote, lakini ngoma yake moja imefanya vizuri na anaendeleza hapo hapo kwenye kufanya vizuri.
Sure.
Kuna kitu gani ambacho kipo sasa hivi kwa majina ambayo sio ya kuyazoea, tumeyazoea siku zote kwamba anafanya vizuri, lakini kwa majina ambayo yanakuja ni mapya alafu yanafanya vizuri?
Mm. Mm. Unajua kwa sasa hivi vijana wengi au upcoming artist wanakuja kwa kasi sana, alafu wanatumia hizi social medias kupeleka mziki wao, hasa hasa TikTok over there.
Yes.
Kwa maana unaona kuna vijana wengi wanakuja ni wapya, unajua wanafanya mziki na wanasikika na sio wale famous kujulikana sana.
Yeah.
So sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana kwa Tanzania.
Kwa hiyo nguvu ya mtandao inaonekana kwa our upcoming artist, eh?
Yeah, sure.
Okay.
Yeah.
Sasa
Nasikia waambie ndugu zako mitandao.
lakini tunawaambiaga kwamba TikTok haifiki Kibaha. Iko hapa hapa.
Unajua wengi wengi wanatokea kule wanakuja kwenye hizi digital platforms, ambao kwenye hizi digitals ndio zinatupa sisi michuzi.
Yeah. Yeah.
Then ikishaenda pia, unajua sio kwamba ni hizi social media ndo zinapeleka tu mziki, no.
Sure.
Kuna media pia, tunahitaji media pia ambayo inatufikisha yeah.
Hapo sasa. Hapo ndo penyewe.
Hapo ndo penye.
Sure.
Yeah.
Watu wanasahau sana hiyo kitu. Watu tunawaambiaga kwamba wewe ushasikia Alikiba amekwambia bwana ni follow TikTok.
No.
Hapana.
Lakini Kiba akitoa dude lake anapolipambania yuko Planet Bongo, katoka baadaye unamkuta Friday night
Ndio.
Yeah, sure.
Yeah.
hizo.
Ni kwa mwanzo tu ile kwenye kunyenyuka. So ukishanyenyuka ndo kama hivi unaniona nazunguka kwenye media, kwa sababu media nayo ina sehemu yake kubwa sana. Kama ulivyosema kuna sehemu hamna TikTok.
Yes.
Kuna watu hawatumii Instagram. Yeye anakuwa tuna radio yake tu na TV yake at home, unajua.
For real.
So kila kitu kina sehemu yake.
Okay.
Yeah.
Unahisi ulipokuwepo ulikuwa unacheleweshwa kwa sababu ulipokuwepo kwa Christian Bella ulikuwa umewekwa kama watu fulani mpo kwenye kundi la pamoja, lakini ulipokuja huku kwa Country Boy umekuwa mshikaji ambaye unafanya as a solo.
Mm.
Umetoa goma lako limehit everywhere. This time remix umetoa pamoja na Kolede Bello. Unahisi Christian Bella alikuwa anakuchelewesha sana kwenye mipango yako?
Mm. Siwezi kusema alikuwa ananichelewesha, no, kwa sababu nilifanya naye nyimbo mbili zilienda pia.
Kama ile yamu.
Yamo na Mariana pia zile na Mariana pia zilienda na watu walinijua pia, though walikuwa wanajua kama group, lakini kuna wengine walikuwa wananijua mimi pia kama Bruce Africa.
Sijui ninalo hapo. Yeah.
Tofauti na kunijua kwa Christian Bella, nishaanza huko BSS. Yeah.
Okay.
Watu washaanza kunijulia huko. Alafu baada ya kuona kama kuna muda project zilija zikasimama CBO. Kulikuwa hamna project yoyote. So nikaona okay, mimi ni msanii nitakuwa nifanye muziki, unajua. So nikaanza kufanya kazi mimi kama mimi ambazo najisupport by myself bila support ya mtu yoyote. Nikafanya In Love, ilikuwa Falling Down, nikafanya na You ilo trend.
Oh yeah.
So after hapo ndo nikaanza kufanya kazi na Country Boy.
Na watu wengi wanasema kwamba Country Boy ni kama alidandia mtumbwi fulani wa kibwengo ambao ulikuwa tayari ushapotea.
Mm.
Unajua zile, kwa sababu kipindi ambapo umetoa you, yani you ni kama ulitoa ukiwa peke yako, na wakati nakuja kutoka video ni kama Country ndo anapost kwamba I just want to introduce to you
Hamna. Yeah.
Okay.
msanii wangu mpya.
Okay.
Hapo you ishaenda viral kwamba kwenye video ndo anakuja kusema kwamba ni msanii wangu. Watu wakaona kama ni kama ulivyoiti tu pale ndo jamaa kajitokeza, bwana wewe wangu wewe.
Hapana, hata ukisoma caption yake kuandika hivyo kwamba ni msanii wangu. No. Kama utarudia kuangalia ile comment, ile I mean ile caption yake, akuandika kwamba nina msanii mpya bana ile.
Yeah.
Hiyo kusema nina msanii mpya nilikuzwa na media.
Okay.
Though Country Boy nimekuwa naongea naye kitambo hicho chote tangia BSS, ni msanii ambaye nilikuwa nafuatilia, mimi ni shabiki yake by the way. Unajua? Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia, tulikuwa tunaongeaga, nilikuwa naongeaga naye pia.
Anatia hela, unafikiri utaacha kusema, eh?
Kuna kipindi nimwambiaga bro, Tufanye kazi, nishamcheck pia kuhusiana na mimi kufanya naye kazi. Kwa hiyo though kwa muda ule hakuwezekana, lakini alivyoona kwamba bado nina moyo huo, nafanya, najitahidi, naenda, akaona why not.
Okay.
Na mimi pia nilikuwa nahitaji mtu ambaye anaweza akanishikilia mkono kwa upande fulani ambao siwezi kufikia.
Okay.
Unajua mwisho wa siku mziki ni biashara. Ili ufike sehemu fulani lazima uwe na watu fulani ambao watakusaidia kufika sehemu ambayo unataka kwenda. Anaweza kuwa a participate 100% kwenye mambo yangu, lakini kuna sehemu yake ana participate na mwisho wa siku anakuwa na percentage yake.
Okay.
That's it.
Kwa sababu hujamaliza mchongo, umesema kusema wewe sio msanii wako. Wewe nani yake?
Na mimi nimekwambia hiyo ambayo umesema kwamba umesema alidandia mtumbwi.
Okay.
No. Hakudandia mtumbwi kwa sababu nimekuwa naongea naye way back.
Okay.
Unajua na tushaanza kuongea kuhusiana na kufanya kazi way back. Lakini kwa kama unakumbuka audio ilivyotoka ya You ilikaa kama miezi miwili hivi mitatu haina video.
Okay.
Remember?
Sure.
Sikuwa na michuzi ya kupush.
Kwa hiyo ulitoa ukiwa peke yako, hauna mene, haupo kwa country.
Alone now. Yeah.
Lakini video umekuja kushoot ukiwa kwa country.
Country niko naye miaka yote.
Yani sasa uko naye miaka yote lakini tulikuwa hatujui.
Yani lakini mkoa hamjui, lakini tumeanza kufanya na Country kazi kwenye You video.
Sasa yes, sasa kumweka public. Yeah. You video.
Yeah.
Ndio video, kwa video alilipia country baada ya kukuchukua.
Nafikiri jibu lako sasa umelipata.
Kwa hiyo unafanya kazi kwa country au wewe ni mshikaji wako kama brother anakusupport?
We are family.
Hapo hujajibu swali.
Sio record label.
Tujue yani kwa sababu yule si ana record label yake.
Sio record label.
Ngoja niweke
Hakuna maandishi ya mikataba.
clear.
Yeah.
Let me put this clear. Country ni bro ambaye anapenda kusupport vijana, sio mimi tu.
Okay.
Kuna Fresh Boys wako pale, anafanya nao kazi pia. Na ni bro ambaye anapenda kuona vijana pia wanafika sehemu. Ukiwa na talent anapenda kuona wanafika sehemu. Na yeye ananiambia mambo ya kwanza kuandikishana manini, unajua ile kuwekeana mamipaka inakuwa sio poa. Yeye mwenyewe hapendelei hayo mambo.
Ndio.
So mwisho wa siku tunafanya kazi kama kazi, ni business. Ndio maana nakwambia mwisho wa siku ana percentage yake. Kama unakumbuka.
Okay.
Ana percentage. Sasa hiyo mambo hiyo percentage sio mambo ya kukubaliana, biashara ni makubaliano.
Biashara. Tunafanya biashara. Yeah.
Maana yake mlishasainishana kwamba bwana wewe utakuwa unachukua kadhaa.
Mimi sijasema tumesign.
Sasa tunapeana hivyo. Kwa hiyo siku ukija kumzingua bwana bro, kuanzia sasa bwana mimi sitaki uchukue chochote.
Hamna, sasa nakwambia Country is my brother, my family, and support kwenye kila vitu ambavyo nakuwa siwezi kufikia. Anaweka nguvu pale kwa sababu yeye ana nguvu hiyo ya kufanya hiyo kwa upande wao.
Okay, safi. Kuna kipindi hapa maneno
Mimi ni mwanafamilia wa I Am Music.
I am music.
Ila sio msanii
Nitaendelea kuwa mwanafamilia wa I Am.
Ila sio msanii
wa hiyo label.
Kwani kuna tofauti gani kati ya msanii na mwanafamilia?
wa hiyo level.
Familia vitu vingine.
Familia.
Esma hayuko WCB. Sijui anaelewa, Esma hayuko WCB.
Ila ya WCB
Ila ni familia. Wewe utakuwa utasikia eti Esma ana drop new song. Hiyo hujisikia. Kwa hiyo kama ukiwa kama familia unakuwa
Sasa hiyo ni Esma sasa.
sasa wewe msanii.
ambayo uko chini ya I Am Music.
Nimeachia na Lea You Remix na Korede Bello.
Ni connection za pale pale kwa Country Wizzy au ni jamaa tu alikucheki mwenyewe?
Kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa hiyo pia ni moja kitu ambacho kimechangia, kwa sababu isingeshutiwa video isingeenda labda kumbali huu mpaka kuonekana kwa watu wengine. Unajua, kwa sababu kusema hamna mchango wote ambao umetokea kutoka kwa my brother.
Yeah.
No.
Okay.
Though hii You Remix imeletwa na my distributors ambao wanasambaza nyimbo zangu kwenye digital platform zote. Wanaitwa wana RPM. Ndio alimcheki Korede Bello, Korede Bello akajump in.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, wacha tuisikilize You Remix hii hapa. Bruce Africa yupo na Korede Bello. Unaisikia kwa mara ya kwanza, enjoy muziki mzuri.
Baby, nipe location nisoge nije nikuone, yeah. Ikishindikana basi nitume video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka video calls hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona mwanadada, you're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. You're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. Miss you, yeah. Nakumisi vibaya baby na I miss you baby, Vibaya baby, yeah. Say, utani utani wako na michezo nikosha. Fanya rudi paka unanitesa baby, wapo wako kwangu unanitosha. Na baby, do you miss me? Yeah. Oh, mimi, baby, you gon' miss it daily, yeah. Daily, daily, I'm so crazy. For your love I'm crazy, baby, I gon' miss it daily, yeah. Daily, daily, you're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, je ni upendo my dear. Unaonipa mimi sikinai, baby.
Okay, safi. Sasa bwana, hii imepigwa live, umepata kuenjoy Bruce bwana, sisi tunashukuru sana.
Thank you so much.
Karibu sana East Africa, karibu sana Planet Bongo. Sisi bwana tunafanya hii shughuli ya mziki mzuri wa Bongo Flava. Vijana kama nyinyi sisi tunawakubali sana, ngoma zenu zinalia sana hapa.
Bless her,
Ndo kazi zetu.
Kwa hiyo ndio kazi zetu kabisa.
bless her.
So cha mwisho cha kumalizia ni kipi ambacho unaweza kumwambia mtu anayekusikiliza sasa hivi?
Remix ya You ambayo nimefanya mimi na msanii from Nigeria, Korede Bello, ipo kwenye digital platform zote na inaendelea kufanya vizuri, na ningeomba endelee kunisupport kwa sababu na vitu vingi sana nakuja navyo.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah, ni back to back after this.
Okay. Kutoka wewe na brother country, yeah? Wewe na familia.
Kivipi?
Sio ni familia.
Yaani mna jambo la kifamilia.
Yeah. Jambo la, yani anatoka majambo ya kifamilia.
Yaani nikimaanisha nakuja na kazi back to back.
Haya bwana.
Actually na bro pia amehusika, yuko mi kama kwa mimi nikikwambia ni familia ya bro. Unajua kuna makubaliano, unajua siku zote inaweza kuwa ni maandishi au ni kuongea kawaida.
Ya kuongea Bruce, ya kuongea Bruce.
Ya maandishi ndio yenyewe.
Mimi naweza nikaruka, sio mimi niliyosema.
Hapana, sisi ni watu wazima.
Oh. Ha!
Si tunajua tunachokifanya.
Nyie jamani Bruce hapo.
Si hatujui kwa upande mwingine huko, hatujui.
Okay. Basi sawa bwana, tunaenda.